Yesu asifiwe. Leo niseme tena, niendelee na karama za Roho Mtakatifu. Tuko katika kundi lile la mwisho ambalo ni aina za lugha, tafsiri za lugha na unabii. Ni mambo yanayokaribiana sana, lakini hebu niseme na wewe leo juu ya karama ile ya zile karama za kusema katika aina za lugha au kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaweza tu tukawa tunasema kuwa ni kunena kwa lugha ambayo lugha hiyo inakuwa ni lugha ya tofauti na vile tulivyozoea. Na tunaposema aina za lugha, maana yake ni aina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha tunasema ni udhihirisho wa kimungu wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu aliyemwamini. Kunena kwa lugha ni udhihirisho. Pia wakati mwingine tunasema ni udhihirisho wa ubatizo katika Roho Mtakatifu, kwamba Biblia imesema watu wajazwe na Roho Mtakatifu, watu walijazwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja kwako na ukanena kwa lugha, ni uthibitisho au ni udhihirisho ya kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, na ni ndio maana unanena kwa lugha. Kwa ni udhihirisho ambao unatokana na Mungu mwenyewe. Ndio maana tunasema ni udhihirisho wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni udhihirisho wa kimungu ambao Roho Mtakatifu anaweka ndani yako, au tunaweza tukasema ni maneno, kunena kwa lugha au lugha ni maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu, ambapo waamini watasema katika lugha. Ni maneno yaliyovuviwa, ni maneno. Tunapotamka kuvuviwa, maana yake ni maneno yaliyo na pumzi ya Mungu, ni maneno yaliyo na uweza wa kimungu, ni maneno ambayo si kwa matakwa ya mwanadamu, si kwa fikira za mwanadamu. Tunapoita ni karama katika kunena kwa lugha, ni karama katika aina za lugha, si katika mawazo ya mtu, bali ni uvuvio. Yaani Bwana anavuvia, Mungu anaweka, Mungu anakiweka hicho kipawa ndani ya mtu. Kwa hiyo inapokuwa ni udhihirisho, maana yake Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenda, Mungu yupo, Mungu amehusika. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunasema hivi ya kwamba kunena kwa lugha kunaweza kukawa ni kutokana na lugha zile ambazo zinazungumzwa, lugha aidha za sasa au lugha zisizokuwa na tafsiri kama lugha za malaika, kwamba kuna lugha ambazo zinaweza kunenwa zikaeleweka na kuna lugha ambazo zinaweza zikanenwa zisieleweke. Katika tafsiri ya Biblia ziko lugha ambazo zinaweza kueleweka na ziko ambazo haziwezi kueleweka kwa akili ya kibinadamu. Na kwa nini kwa akili za kibinadamu inakuwa ngumu kueleweka? Kwa sababu ni uvuvio wa kimungu, ni kwa sababu Mungu amehusika. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma mara nyingi Matendo ya Mitume sura ya pili, tuanzie mstari ule wa pili wa nne. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa nne anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi, wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano waliokutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Sasa watu hawa walisikia, watu hawa waliokuwepo Yerusalemu, watu wataua, walikuwepo Wayahudi, walikuwepo watu wa kabila mbalimbali, waliwasikia waliojazwa na Roho Mtakatifu wakisema kwa lugha zao wenyewe. Anasema wakashikwa na fadhaa. Hasa fadhaa hii ilitokana na kwamba wanawafahamu wanaonena, wanawajua wanaonena, si watu wa kabila zao, si watu wa lugha zao, si watu wa kwao. Lakini imekuwaje? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alivuvia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea pale mstari ule wa 7 katika kitabu hicho hicho cha Matendo sura ya 2, anasema wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Yaani watu wakasema kila mmoja anasikia sauti yake, na hapa Mungu aliwavuvia, ndipo ambapo kanisa lilikuwa linaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilikuwa linaanza, na kanisa lilipokuwa linaanza, Bwana akaamua kwamba wale wote walioko pale wasikie kwa lugha zao. Walikuwepo mstari wa 9, Waparthi wakasikia kwa lugha zao, wakawepo Wamedi wakasikia kwa lugha yao, wakawepo Waelami wakasikia kwa lugha zao, nao wakaao Mesopotamia nao wakasikia kwa lugha yao, walio wa Uyahudi na Kapadokia wakasikia kwa lugha zao, watu wa Panto wakasikia kwa lugha zao, watu wa Asia wakasikia, watu wa Frigia wakasikia, watu wa Pamfilia wakasikia, watu wa Misri wakasikia, na pande za Libya na wakasikia, karibu na Kirene wote wakasikia. Yani kila mmoja aliyekuwepo pale alisikia kwa lugha yake. Kwa mfano, waje watu ambao hatuwajui, si watu wa Mbeya hapa, labda tunawaelewa kwamba watu hawa wanatoka labda Morogoro, lakini walipofika, walipoanza kuhubiri, wakaanza kuhubiri, wakanena kwa lugha, wakanena kwa Kimalila, wakanena kwa Kinyiha, wakanena Kinyakyusa, wakanena Kisafwa, wakasema Kidali. Watu wakabaki wanashangaa, hawa wamejifunzia wapi Kidali? Wamejifunzia wapi Kinyakyusa? Wamejifunzia wapi hawa watu? Lakini ilikuwa ni kwa sababu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kizazi tunachoishi leo, tamani kuwa na hiyo karama ya lugha, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu ili lugha iliyovuviwa iwe ndani yako, lugha iliyovuviwa na Mungu iwe ndani yako. Na tumesema ni uthibitisho au ni ubatizo au ni uwezo wa kimungu ulio ndani ya mwanadamu. Hutamki kwa akili yako, bali kwa sababu Bwana amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ukisoma Wakorinto sura ya 13, Wakorinto wa kwanza, kuna neno pale anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Manake kuna lugha za malaika. Sasa mimi siwezi kukupa jibu kwamba hiyo unayonena wewe ni ya malaika yupi, iwe ni Gabrieli, iwe ni Mikaeli, iwe sijui ni nani.
Mimi siwezi nikakwambia, ila zipo lugha za malaika, ziko lugha ambazo si za kwetu, na Biblia inasema malaika wako maelfu na maelfu, wanaongea lugha gani? Mimi sijui, lakini zaweza kuwepo lugha za malaika zikarudi kwao, maana Biblia inasema malaika wanafanya kituo kuwazungukia wale wamchao Bwana. Kwa hiyo malaika wanaweza wakafanya kituo tukanena lugha zao. Pengine inaweza ikawa hivyo, pengine inaweza ikawa hivyo kwamba tumezungukwa na malaika waliotuzunguka, tulioweka kituo sisi tunaomcha Bwana, nao wakaweka vituo, na vituo walivyoweka inabidi tuseme lugha zao walio walinzi wetu walioweka kituo kutuzungukia. Mimi sifahamu, lakini jambo moja nalosema, kunena kwa lugha, hii lugha unayonena imevuviwa na nguvu za Mungu, imevuviwa na Bwana wa mabwana, imevuviwa na aliye juu. Tamani kunena kwa lugha, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 14 na wa 15 anasema maneno haya tena. Anasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje? Basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia, nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Paulo anasema ya kwamba ninaponena kwa lugha, maana hiyo lugha haijulikani kwenye akili zangu, akili yangu haina matunda. Ni mawasiliano pekee unayofanya mwanadamu na Mungu aliyekuumba. Ni mawasiliano pekee ambayo wewe uliyeokoka, wewe uliyejazwa na Roho unafanya na Mungu wa mbinguni. Kwa tamani karama hii, tamani karama ya Roho, tamani aina za lugha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunaposema, tunapoongea au tunapoongelea lugha au aina za lugha, hapa ni lazima vema tutambue ya kwamba mambo kadhaa huwa yanaweza kawepo, mambo kadhaa yanahusiana na lugha. Kwanza, lugha yenyewe nimekuambia ni ishara ya mwanzo ya nje ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Yaani ili tujue wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, lazima utanena kwa lugha. Amina. Amina. Ni ishara ya nje ya kutujulisha wewe umejazwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kunena kwa lugha ni maneno yaliyovuviwa ambayo tumeshasema yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Mwamini anazungumza na Roho Mtakatifu katika lugha anayoiongea. Nimewahi kutoa mifano mara nyingi kwamba kama wakati mwingine unaomba jambo, lakini jambo hilo kwako ni la muhimu, lakini kwa mwingine sio la muhimu. Lakini unaomba, unapoomba katika lugha, unaponena kwa lugha, hajui unaomba nini, hajui unasemaje. Kila mmoja ataomba lwake, kila mmoja atanena mwenyewe. Lakini inapokuwa karama, tutaongea huko mbele, itahitaji tafsiri. Lakini kujaa Roho na aina za lugha, kila mtu ana aina yake ya lugha kulingana na mahitaji aliyonayo. Na ndio maana mimi huwa nakataa kuigiza, kwamba hata maigizo mnayoigiza msiigize kunena, kwa sababu kama mtaigiza kunena basi mtakuwa mnatudanganya. Na iko siku unaweza ukajaribiwa ukaanza kudanganya kwamba unajifanya umejaa Roho. Sikiliza, kujaa Roho hakuhitaji kuigiza. Kujaa Roho unatakiwa uwe umejazwa Roho na unanena kwa lugha, lugha inayotoka kwa Baba mbinguni, lugha iliyovuviwa ambayo akili yako Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili tunasema ya kwamba ndimi kama karama, kunena kwa lugha kunaelezwa pia kuwa ni karama ya Roho Mtakatifu ambayo tumesoma sana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia tu mstari ule wa 4 pale, tasoma mistari michache mpaka mstari wa 10. Anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule awagawiaye kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo zinakuwepo aina za lugha kwa sababu Roho anagawa. Na inapokuwa karama, maana yake ni kwamba kila mmoja sawa na alivyojaliwa. Na tunapata aina za lugha kwa sababu kila mmoja anayo mambo yake, ana vitu vyake vya kwenda navyo mbele za Bwana. Wakati mwingine hata kuomba tu kwa Kiswahili unaweza kukuta wewe unashindwa kuomba maneno na kushangaa mwenzio anatoa wapi, ana misamiati mingi. Hata kuandika tu, wakati tunasoma shule chuoni, mwingine anaandika, unaambiwa uandike pepa, labda uandike pepa fulani, unaandika ni volume la namna hii, lakini unakuta mwenzako, halafu wewe uliyeandika ni volume namna hii, unakuta ya kwamba maksi zako ziko chini, halafu mwingine ameandika kapepa kadogo tu namna hii, lakini maksi zake ziko vizuri. Maana yake ana misamiati, ana lugha ya kueleza hilo jambo. Wewe mwingine zimejaa this is ikawa kana kwamba ikawa unavyoelewa ikawa, kumbe mwenzako anaenda tu kwenye pointi. Mwalimu anaposoma naona huyu jamaa amejieleza vizuri. Sasa na Roho Mtakatifu ndivyo anavyofanya, kwamba kila mmoja na hitaji lake, akili yake isiwe na matunda. Kama tungekuwa wote tunaomba Kiswahili, ungejikuta humu watu mnatamani uombe kama fulani, si ndio? Yaani namna anavyoomba, namna anavyojipeleka mbele za Bwana, namna anavyoanza maombi yake, unatamani na wewe uanze hivyo hivyo. Lakini ukitamani kuanza hivyo, unakuta umefika mahali umeshindwa, umeanza tu oh haleluya, oh haleluya, oh wewe ni Bwana, haleluya. Maneno yameisha, lakini mwenzako naona anaendelea, Mungu wangu uliye mkuu, wewe ni Bwana, ulinganishwe na nani katika enzi yako? Ninapotazama, ninapoangalia, ninaona wewe ni Baba, na ndio maana nimesogea. We tayari alishaisha. Baba Mungu nisaidie, unajua kabisa nina shida ya hela, naomba hela Bwana. Tayari umeshamaliza, unaanza oh haleluya. Lakini wote mna mahitaji ya hela, lakini mwenzako ana lugha nyingine na wewe una lugha nyingine. Na hivyo basi ndio maana hata katika aina za lugha kila mmoja ana namna ya kuwasilisha mahitaji yake. Kila mmoja anavuviwa sawa sawa na Roho mwenyewe anavyopenda, kwamba wewe upewe hiki na yule naye apewe kile. Haleluya! Ni jambo la muhimu kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni jambo la muhimu kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni jambo la maana kunena kwa lugha.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaneni kwa lugha. Kunena kwa lugha, nimekuambia, ni udhihirisho kwamba Mungu yuko ndani yako. Sasa wewe ambao hujajazwa Roho Mtakatifu, wewe kila siku naomba tu Kimalila, Roho yuko wapi? Yaani umebadili sana, umeomba Kinyakyusa, Kiala bako basi ndio umenena kwa lugha. Mimi nitadhani umenena kwa lugha, kumbe umenena Kinyakyusa. Nataka unene lugha iliyovuviwa na Bwana. Nataka unene lugha ambayo Bwana ameweka ndani yako. Na ili tuweze kunena kwa lugha hizo, lazima maisha yetu yaakisi matendo yetu. Lazima maisha yetu tuyapeleke katika mahusiano yaliyo sahihi na Mungu wetu. Namna unavyoishi, namna unavyotenda, namna unavyosema, namna unavyojishughulisha na wengine. Somo la shule ya wanafunzi linasema sema kweli kila mtu na jirani yake. Unasema ukweli. Kama husemi kweli, Roho hawezi kuishi hapo. Kama unasengenya, Roho hawezi kuishi hapo. Umejaa manunguniko, Roho hawezi kuishi hapo. Umejaa kusema sema wenzako, Roho hawezi kuishi hapo. Roho anaishi mahali ambapo mtu amejikana. Hizo ni criteria ambazo Mungu anazitaka, kwamba watu ambao hii lugha iliyovuviwa itakuwa juu yake, hii lugha iliyovuviwa iwe ndani yake, ili aseme, lazima awe ana mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mitume waliambiwa wakae chumba cha juu wasubiri, na nadhani waliposubiri walimtafuta Bwana. Walikuwa wako vizuri mbele za Mungu, walikuwa wako pamoja kwa ajili ya Bwana, na haikuwa shida Mungu kushuka, haikuwa shida wao kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunashindwa kunena kwa lugha, tunashindwa kujaa Roho wa kweli kwa sababu maisha yetu hayaakisi tunachokifanya. Maisha yetu yanaongea vitu tofauti. Maisha yetu yanazungumza mambo mengine. Maisha yetu yanasema yasiyosemwa. Lakini kama tunamtaka Bwana, lazima maisha yetu yawe salama na Roho Mtakatifu atashuka. Tutakuwa tukimalizia, natamani Jumapili niseme zote mbili nimalize, halafu tujae Roho. Tujae Roho kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tujae Roho kweli, na wala usione shida wewe ambaye Roho hayupo ndani yako, hujajaa Roho tutakapokuwa tunamuita Bwana, wala usione shida, sema mimi hapa. Cha msingi tu ni kwamba ondoa yale ambayo wewe mwenyewe unajua haya sio, haya yananiharibia. Kwa nafikiri mtu akifanya baya hajui. Jamani, unapofanya baya si unajua? Mwizi anapoenda kuiba, hata kama anaona hakuna watu, lazima aendelee kuhakikisha usalama kwamba hapa nisije, pengine yuko mbali ananiona, kwa sababu anajua anachotaka kufanya sio chenyewe. Lakini unaweza kusema kwani wameniona? Ila Roho anakuona, na kwa sababu Mungu anakuona haleti hicho kitu kwako. Haleti kwa sababu hujafika viwango. Tunataka tufike viwango. Jumapili tunapohitimisha somo hili, nataka tuhitimishe kwa viwango. Tuhitimishe kwa viwango wapendwa. Tuhitimishe kwa nguvu za Mungu wapendwa. Tuhitimishe kwa uwepo wa Bwana wapendwa. Tuhitimishe kwa nguvu za Baba aliye juu. Wote, Biblia inasema kila maeneo Roho Mtakatifu aliposhuka, anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya. Wote. Ukisoma sura ya pili Takiwa tusibaki ni mtoto mpaka mkubwa. Jamani, amina. Jamani, amina. Walimu wa watoto Jumapili mfundishe huko Roho Mtakatifu. Tukija humu ndani ni mwanzo mwisho Roho wa Bwana. Jamani, amina. Jamani, amina. Unaona kama haiwezekani. Sasa na wewe usiamini tutakukumba huko huko. Jamani, amina. Wewe usiamini tunaweza tukakukumba huko huko, halafu baadaye Roho ataondoka. Atakuonyesha tu kwamba Roho huwa anashuka halafu ataondoka, kama alivyomkumba Sauli. Sauli akaenda kukamata, akakamatwa naye akatabiri. Wakauliza, Sauli naye ni miongoni mwa manabii, aliingia kwenye anga ambazo si zake. Tunataka na wewe kesho kutwa Jumapili ukiingia mahali hapa, kama hujajaa Roho na huna nia hiyo, umeingia anga zingine. Lazima ujae, lazima unene, lazima ufurikiwe na Roho Mtakatifu. Haleluya! Na nitakushangaa kama utakuwa uneni kwa lugha. Yaani mimi nitakushangaa kama hujajaa Roho, hujanena kwa lugha. Nakupa tu homework wiki hii yote. Nenda nyumbani kwako, mwambie Bwana nijaze. Mwambie Bwana nijaze. Mwambie Baba nijaze. Halafu tukija hapa tunahitimisha. Jamani, amina. Huko nyuma watu wamekuwa wakijazwa mpaka majikoni, anapika anaanza kunena kwa lugha, maana anatafakari uwezo wa Bwana na nguvu za Bwana. Naomba usimame mahali pale ulipo. Haleluya. Naomba tunapoenda kuahirisha ibada hii, hebu tafakari moyoni mwako. Uvuvio huu wa Roho Mtakatifu, je, upo kwako? Uvuvio huu wa Bwana wa mabwana upo kwako? Maana Biblia inasema ya kwamba lugha hii ni uvuvio. Lugha zinazonenwa hizi ni Bwana ametupatia, ni Bwana ametenda ndani yetu. Je, unayo? Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, unayeweza, ni wewe Yesu. Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, oh, ni wewe Yesu, unayeweza, ni wewe Yesu. Oh, ni wewe Yesu, oh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, oh, ni wewe Yesu, aunaye, oh, ni wewe Yesu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu ni wewe. Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza mfalme wa Israeli mtakatifu, unaweza Bwana wa mabwana kwa ajili yetu, unaweza Mungu wa rehema kutenda Baba yangu, unaweza mfalme wa mbingu, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza Jehova Shama, unaweza Mungu wa mbingu na nchi mtakatifu. Baba, tunakuja kwako Baba, tunajikabidhi kwako, tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba Bwana wa mabwana ukaonekane Baba, uweza ni wako na nguvu ni zako, mamlaka ni yako Bwana, unastahili Bwana wa mabwana. Baba, tunajiweka mikononi mwako tukikutafuta wewe, tunaamini ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi, Baba, unaenda kutujaza Roho Mtakatifu kwa viwango vya ajabu, kwa viwango vya ajabu, kwa viwango vya ajabu. Hutamwacha pamoja Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukaonekane Mungu wa mbingu na nchi ukadhihirike. Nasema asante Bwana kwa uweza wako na nguvu zako. Nasema asante Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru Baba, nimekuamini. Utukufu ni wako na heshima ni zako Bwana, katika jina lako Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nimeomba na kuamini, amen.